500,000 nyingine mara ya tatu, akasema hapana, huyu kijana asikii. Akaamua kuuza ng'ombe yote, akauza na mbuzi yote, jamaa akabaki hana kitu. Si waga naombea kwamba mnabadilikaga kabila nyingine, naweza kasema mapema, lakini sisi sio rahisi.
Sio rahisi.
Lakini kule kwetu hata kama sijahubiri, lakini Wamasai wenzangu wanatamani kuishi kama mimi.
Amen.
Nimeamua nirudie kuimbia biti ile ile niliyowahi kuimbia na Wamasai wenye imani aina yao, lakini sasa naimba na watoto wangu wa Kimasai ambao wana imani pamoja nami. Wakati ule niliimba na Wamasai wale kwamba ashe ashe papalai ashe kitamayana, lakini sasa naimba kusema pamoja na yote haya wewe ni Mungu. Acha niwaruhusu waongee kidogo.
Tenebo kiranyita taata olairritani lai Mbarikiwa, ata kiyiolo ajo ore ena oitoi Enkai keimaa ngolikinot kake.
Mtu wa Mungu, hapa utakwenda kusikia vitu viwili. Jambo la kwanza ni waumini waliotoa mali zao, vitu vyao, pesa zao, wakanunua uwanja, wakajenga kanisa, wakajenga nyumba ya mchungaji. Lakini mchungaji aliposhindwa masharti ya kanisa na maisha yangu mimi, ambayo mimi napenda zaidi kutoa vitu si kupokea. Mimi naamini Mungu na Biblia hii ililenga muhubiri kwa waumini wawe wepesi wa kutoa vitu wala sio kupokea. Mchungaji alipoona anatakiwa kuwa na shughuli zake zitakazopelekea awe msaada kwa watu kwa vitu vinavyoitwa vya kiroho na vya kimwili, aliamua kukimbia ama kukataa masharti ya kuendelea pamoja na moyo huu wa huruma, wa wema na wa upendo. Akataka kuishi maisha yale yale ya kula bure na kulemea waumini, lakini waumini wote wakamwachia vile vitu, wakaondoka patupu, wakaondoka na mioyo yao tu. Kabla sijamruhusu huyu kijana, baadaye nitaweka ushuhuda wa kijana mmoja Masai ambaye naye ndugu zake wamenyang'anya vyote wa kule Simanjiro. Walikuja kwenye ibada hapa pamoja nami. Wamenyang'anya ndugu zake mbuzi wote, ng'ombe wote, wamempiga faini za hapa na pale, lakini amewaachia vyote, amebaki na wema, amebaki na Mungu. Ushuhuda wote huu nimeamua niunganishe pamoja ili nikuletee kwa pamoja. Sasa kabla hajaongea huyu kijana, niongelee sharti ambalo mchungaji alilishindwa, ambalo mimi naamini kwa mujibu wa Biblia hii na watu ambao walifanya kazi vizuri zaidi hawakuishi kwa kula bure, kwa sababu mhubiri yoyote ambaye hana shughuli zake mwenyewe anategemea tu waumini watatoa nini. Mara nyingi mhubiri kama huyo huwa hazuii uovu kanisani, akatazi mabaya. Makanisa asilimia kubwa ambayo wahubiri wanategemea sadaka na mafungu ya kumi ya waumini kuendeshea maisha yao na familia zao. Lazima makanisa yao yawe na malaya wa kutupwa, wezi wa kutupwa, wauaji wa kutupwa, kwa sababu watoaji wakubwa, wawezeshaji wakubwa wa makanisa ni wale wanaodangadanga, malaya sana, wauaji sana, wala rushwa sana, mifisadi sana, ndo miwezeshaji mikubwa ya kanisa. Kwa mimi huwa nachochea, kama utaambatana na mimi ukaongoza watu, watu wakawa na kufuata, wafuate staili unavyoishi, unavyofanya kazi wewe, unavyosaidia watu wewe, unavyowezesha watu wewe. Sio wewe unawezesha tu katika vitu vinavyoita vya kiroho. Wewe unakula vinavyoitwa vya kimwili na kiroho chenyewe ukijui kwamba kiroho ni ufanisi wa kiwango cha juu wa mtu kuendesha maisha. Hicho ndo kiroho. Sasa mimi wachunga, mimi Kitu ambacho hata msajili amekataa kunisajili mimi. Naamini kuwa mhubiri ni kuwa na moyo wa huruma. Mimi waumini au mchungaji akishindwa masharti ya kanisa hili, hata kama tulijenga hilo kanisa pamoja, akashindwa masharti ya kanisa hili, mimi huwa namwachia jengo mchungaji. Lakini waumini wangu ikiwa walikuwa na mchungaji mahali, walijenga wao jengo, akaja alafu akaanza kung'ang'ania lile jengo kwamba ni la, au wao walikuwa kwa mfano hawa walikuwa EAGT, walijenga jengo, walinunua uwanja, wakajenga jengo la kanisa, wakajenga jengo, wakamjengea mchungaji. Wanaondoka EAGT wamesema ni la kwetu. Mimi ile sianzagi kesi, si washaurigi. Sasa nampongeza huyu kijana, si washaurigi waanze kesi kwamba hili jengo tulijenga sisi waumini, sio la mchungaji. Mimi na vile vitu waviache, ila mimi ukiwa mchungaji tulikuwa pamoja, ukaondoka wewe, sisemagi hilo jengo ulijenga tukiwa na mimi ni la kwangu, mimi nakuachia jengo. Na naandika hivyo kwenye katiba kwamba mali itakayotafutwa na mchungaji wa mahali fulani itakuwa chini ya usimamizi wa mchungaji wa mahali fulani kwa 100%. Sisi kwa hiyo mchungaji tunahitaji roho yake tu, tunahitaji maisha yake tu, tuyasaidie maisha, hatuhitaji vile alivyovikusanya pale. Ikifika mara akaamua kuondoka, anaondoka na hivyo vitu vyote. Sisi tunabaki na mioyo yetu na wale wanaotufuata kwa mioyo yao, sio kwa mali zao. Sasa nikusomea andiko ambalo kimsingi mhubiri alitakiwa kumwiga mtu kama huyu. Haya ndio maisha ya hubiri. Matendo ya Mitume sura 20. Mhubiri alitakiwa kumwiga mtu wa aina hii ambaye kazi ya uhubiri anaifanya. Nianzie mstari 31, Matendo sura 20 mstari 31. Anasema, kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Kazi ya kuonya, kufundisha, kuhubiri kwa machozi huyu mtu anaifanya. Lakini mstari wa 32 anasemaje? Anasema, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu, na kwamba neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na wote waliotakaswa. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na kwa wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Pointi kubwa ambayo inazungumza, ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Kimsingi mhubiri mimi nataka awe na uwezo wa kupata vya kulisha maisha yake na kuendesha maisha ya watu wengine. Hata yakipatikana makusanyo yoyote kanisani, asiyatumie kwa ajili ya kula yeye kwa anasa na kuishi kwa anasa. Vile vitu aendeshe vitu uhitaji uliopo kanisani, lakini pia na uhitaji wa maisha ya watu wengine wote wanaokuja hapo kanisani. Biblia imetaka tuwe na huruma, na huruma inataka imani bila matendo imekufa. Na Paulo hapa anasema heri kutoa kuliko kupokea. Najua kuna maandiko mengi ya mivivu na mijambazi ambayo mnaanza kusoma, tuliopandia vya rohoni. Paulo pia pale ka clarify pale, kaweka vizuri pale kwamba lakini mimi sikufanya hayo. Akina Petro aliagizwa kwamba tulipokuwa na mimi mliishi vizuri, sasa mimi naondoka. Asiye na panga, asiye na kitendea kazi auze joo. Sasa hivi mtahubiri injili kwa nyie kufanya kazi. Ndio maana hata Yesu baada ya kufa alipofuka baada ya siku kadhaa aliwakuta akina Petro wanavua kule. Alipowakuta akawaonya kwamba acheni kazi hizo, nyie ni wahubiri. Akawauliza, wanangu mna kitoweo? Sema mna haya, vueni, vueni. Swala la mchungaji au mhubiri kulishwa na waumini si dhambi, ila si lazima, si sharti.
Utalishwa na waumini ambao umewasaidia, walikuwa na magonjwa ambayo wanatibiwa kwa gharama kubwa mahospitalini, ukamwomba Mungu akapona yale magonjwa. Hao waumini watatoa sadaka yao bila uchungu wowote, kwa sababu wanasema katika zile ambazo tungetoa hospitalini tunachukua sehemu ya hizo, tunashukuru kwa Mungu, kwa mchungaji na mhubiri huyu ambaye amekuwa sababu. Namna ya pili ya waumini kutoa matoleo yao na mali zao bila uchungu, wawezeshe mitaji au ufahamu wa kufanya kazi. Watakapofanya uzalishaji mkubwa kwa sababu ya akili uliyowapa na ama mitaji uliyowapa, waumini hao watarudi na vitu hivyo kumshukuru Mungu. Na tatu, waumini na watu mbalimbali wanaweza katoa mali zao wanapokuona unavyotumia mali unazotafuta wewe au makusanyo ya pale kanisani, unavyowezesha watu mbalimbali. Hapo watu wa nchi yoyote, watu wenye mioyo mizuri wanasema kwa mchungaji wewe, kwa namna hivyo tunavyoona mali zako zinatumika kuwezesha maisha ya watu, tunasikia kutoa sadaka ya kushukuru Mungu na kukuwezesha utende mema tena na tena. Lakini ni jamaa tu unajua kushika Biblia na kusoma mahali palipoandikwa fungu la 10, nitabariki nyumba yenu, sadaka ukitoa fungu la 10 nitajaza magara. Pumbavu! Magara yetu wanayojaziwa watu, magara yetu wanayojaziwa watu. Kwa kipande kikubwa watu wanajaziwa magara ya umaskini, madeni kwenye vikoba na uhitaji wa kadha wa kadha. Baada ya kusema haya, najua kwa wengine mmeshatukana, tunataka ongee huyo huyo mgeni, hutaelewa sasa vingine. Anzia hapa sasa. Nataka kumpongeza kijana huyu, lakini pia kumhoji kwamba umetokea Simiyu, nini kilifanyika? Nini kilitokea? Eleza tu kwa ufupi wewe mwenyewe. Mmewezaje kuambatana na imani hii yenye huruma kwa watu, wakati inatajwa sasa hivi huruma ni kitu kisichostahili kuwepo duniani. Mtu mwenye huruma hastahili kuwepo duniani, anatakiwa apotezwe. Dunia inataka wadhulumaji, wauaji, makatili, wabaya wa mioyo, waporaji. Nyie mmewezaje kuambatana na imani naye? Mambo mengine yalikuwaje? Karibu.
Asante. Kwa namna ambavyo tumeweza kusimama na kuweza kuendelea na imani hii, ni namna ambavyo tulikuwa tunaona uhalisia wa wokovu halisi, jinsi ambavyo mtu anatakiwa awe nao ikiwa anamtafuta Mungu au mcha Mungu.
Ndio.
Kwa sababu kimsingi ni kwamba kuna namna ambavyo tulikuwa tunaishi tukizani ya kwamba tunamtumikia Mungu na sehemu ya mali zetu tulikuwa tunatoa, unajikuta mpaka nyumbani unamaliza vitu, maisha yanaharibika, unafilisika.
Unafilisika.
Pengine watoto unakubali waende shule, hawana hata viatu, miguu peku, pengine hata kaptura zao zimetopoka matakoni, lakini tu kwa sababu umeambiwa kanisani kwamba utoa utabarikiwa. Kwa hiyo ukitoa ukiishiwa, unaenda tena kukutana na neno kwamba wewe endelea kutoa tu, kwa sababu kwa kadri unavyozidi kutoa ndivyo ambavyo unazidi kusogea kwenye baraka yako.
Mm-hmm.
Sasa kwa namna nyingi ambazo tumekuwa tukifanya hayo, lakini tukapata uelewa kuhusu imani hii, kwa sababu kwanza yenyewe ni kwamba toa katika vichache, toa vichache katika vingi ulivyobarikiwa na Mungu, na kwa uelewa sahihi kwamba unamtolea Mungu na katika vitu alivyobariki vingi, lakini vichache kama sehemu ya shukrani kwa Mungu.
Amen. Amen.
Hiyo namna tumekuwa tukiendelea nayo sana, tukiendelea nayo sana, na mpaka sasa tulipokuja kuona mifumo ya kikosi kazi ilivyo, na tukaingia mle tukaendelea, na mchungaji alikuwa na alikubaliana na hilo mara ya kwanza, lakini tukaendelea naye mara baada ya muda, kwa sababu hapa tulipata uelewa wa kwanza, kutoa ni pale Mungu alipokusaidia vingi, unatoa vichache.
Mm-hmm.
Kule nyuma tulikuwa tunatoa tu, haijalishi umebakiza kiasi gani, lakini wewe jua unamtolea Mungu. Kwa hiyo sasa ilikuja ikafika mara ikamshinda kuendelea na kwa sababu yeye kwanza kimsingi ni mtu ambaye hajishughulishi na kazi ya aina yoyote, biashara ya aina yoyote.
Mm-hmm.
Hata kama atakuwa na kazi, lakini katakaa wiki moja, siku kadhaa, anarudi ndani, anakaa ndani, anategemea.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Sasa Tukaendelea naye kwa uvumilivu ule, lakini ikafika mahali ikamshinda kwamba siwezi, kwa sababu ni mtu ambaye anategemea sadaka na matoleo ya washirika.
Mm. Mm.
Ikafika mara sasa akasema siwezi, nikananili, akashindwa yale masharti yale, ndo akawa ametufukuza kwenye hilo jengo kwamba tuondoke.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ikumbukwe kwamba huo uwanja tulichangia sisi washirika kwa fedha zetu, tukachangia tukanunua.
Mm. Mm.
Haikutosha, tukaangalia uwezekano wa kununua tofali zilizofyatuliwa na watu tayari, tukavinunua tukavisogeza, tukajenga kanisa.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia tukasema pana, mchungaji ni vema akawa karibu na kanisa, naye tukamjengea nyumba.
Mm. Mm.
Ingawa sasa tulifunika, ni nyumba ya nyasi tulifunika kwa sababu hatukuwa na nafasi sana ambayo iliruhusu tuweke bati, tukamweka pale akaendelea kuishi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ilipofika mahali pa kutufukuza, tukaona tu hamna namna ambayo tunaweza tukaingia kwenye mashindano, tukasema hapana, tuache hivi tu, tumwachie tu vyote.
Mm. Mm.
Na tulikuwa na speaker ambayo tulinunua.
Mm.
Kuna wengine walipamba mle kanisani kwa mapambo kadhaa, lakini yote waliyaacha kwa sababu kwanza yeye alisema kwamba yeye ndio muhimili wa kanisa hilo.
Mm. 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 Naam.
Kwa hiyo kama tutaona kwamba labda tumeumizwa ama kunyanyaswa kwa namna moja ama nyingine, tuende tukachukue hatua kwenye uongozi.
Mm. Mm.
Lakini sisi tukaona hiyo hapana.
Mm.
Ya nini mashindano?
Yaani manake mwende mahakamani, mwende kwenye ofisi ya kijiji, mkashtaki serikalini.
Tukashtaki serikalini kwamba hatujatendewa haki.
Eh.
Lakini sisi tukaona hapana, tutashindana, tuache tu, tumwachie tu.
Ehe. Mm.
Baada ndo tukawa tumemwachia jengo, vyombo vya mziki, power mixer tuliacha, speaker kubwa wati 800 tuliacha mle, na mic tuliacha, na tulikuwa tunatumia sola wati 70 na betri yake N50.
Mm. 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 Mm.
Tukawa tumeviacha hivi vyote kwake.
Naam.
Tukawa tumetafuta tu mahala pa kuabudia, tukaanzia pale tukafunika maturubai, na tulipofunika maturubai tukawa tunatafutiza nafasi ambayo tununue mabati ili kwa sababu haya pengine yanaweza kazidiwa na jua na upepo.
Naam. Mm. Mm.
Kweli tukafanikiwa, tukanunua mabati, tukatoa maturubai, tukafunika, tukajenga hema, tukaendelea kuabudu pale.
Naam.
Naam baba.
Safi sana. Na jambo la mwisho ambalo nimependa kwako ni kwamba kwa sababu kustruggle, nimeuliza swali off camera nikasema hivi, mnawezaje kuendelea na imani kwenye mazingira haya ya upweke, ya vitisho, ya hatari? Lakini umenifurahisha, kuna jibu umejibu ukasema hii imani tumeipokea kama ni kitu fulani ambacho kinahamasisha kuwa wema.
Ndiyo.
Kwa hiyo watu wametuelewa kirahisi kwamba hii si imani ya Freemason ya mashetani, kwa sababu vichache tunavyokuwa navyo tunagusa sana maisha ya watu. Huu ushuhuda nimefurahishwa nao sana, kwa sababu mi najua imani ni huruma, imani ni wema, uchamungu ni huruma, imani uchamungu ni wema. Pengine wewe kwa nyongeza, ni kwa kiasi gani mnaishi kwa kugusa maisha ya watu na mkajua huo ndo uchamungu?
Naam. Kwanza hapo tulipoondoka mchungaji
Mm.
akavua gumzo tena ya kwamba kwa sababu pale tu alipoondoka ile jamii inayotuzunguka ikawa na mhoji kwamba kwa nini tena watu hao umewafukuza kanisani?
Mm. Mm.
Kwa nini umewafukuza?
Mm.
Akawa tu anavumisha kwamba kilichopelekea mimi mpaka niwafukuze ni namna ya masharti ya hii imani, nimeshindwa namna ya hii imani jinsi ilivyo.
Mm. Mm. Ndio.
Na watu wakatuchukulia ni moja kama sisi ndio wahalifu na ni watu ambao tuna si imani nzuri.
Okay.
Wakatuchukulia hivyo kwa mara ya kwanza, lakini na kwa kadri jinsi ambavyo tuliendelea pale tukawa tunahamasishana sisi kwanza sisi kwa sisi ya kwamba imani hii okay, ni imani ambayo kwa watu kama hao ni ngeni.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo sasa ule ugeni ambao wao wanaufahamu, tunatakiwa na sisi tuonyeshe mabadiliko yanayoendana na ugeni wa imani, ili wajue kwamba kweli hii imani tofauti na imani zingine.
Mm. Naam. Mm.
Kwanza moja, tukahamasishana kwamba hautakiwi kuwa ni kama mtu ambaye ni muumini tu kama makanisa mengine, kwamba umetokea kanisani lakini tuanze kukuona unapatikana kwenye vilabu, tuanze kukuona unapatikana kwenye madisco, tuanze kukuona unapatikana kwenye baa.
Mm. Mm. Mm.
Hapa tutaweza kuchukulia hatua nyingine na pengine inaweza kupelekea usiwe sehemu yetu.
Amen.
Hiyo tulikubaliana, na kweli hakuna mtu ambaye alipatikana kwenye sehemu za hovyo hovyo.
Amen.
Lakini pia tukahamasishana kwamba kulingana na mafundisho ambayo tulikuwa tunasikia unazidi kutufundisha na kutuelimisha, kwambia kwamba jambo la kufanya wema ndio jambo la msingi sana kwa mtu ambaye ni mcha Mungu.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Tukahamasishana kwamba iwe iwavyo kwa siku hakikisha umefanya wema wala hata mmoja, kwa kadri utakavyopata nafasi kwa watu wawili watatu kwa siku, unahakikisha kwamba nimemgusa nani, nimegusa nini.
Mm. Amen. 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 Amen.
Na kwa sababu ukigusa mtu, hiyo itakupelekea huyo mtu akuone wa maana na kukuthamini na akuone wa muhimu sana kwenye maisha yake.
Mm. Mm. Mm.
Hilo jambo tulikuwa tunafanya wema, unawasaidia watu, kwa sababu unaweza kumkuta mtu ana maisha ambayo maisha ni ambayo ni magumu, pengine mtoto wake hana daftari za kwenda shuleni na hana uwezo na hana namna kweli, basi unamsaidia kwa namna hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Mtoto unamnunulia daftari za kwenda shule, viatu na mfuko wa kuweka hizo daftari.
Amen. Amen. Mm. Mm.
Lakini pia tumesaidia wazee kadha wa kadha pale kwa ambao hawana namna yoyote, lakini tumewagusa kwa namna hiyo.
Amen.
Kila siku tulikuwa tunaleta ripoti ya kwamba kwa kweli mimi nimemsaidia mtu mmoja alikuwa amekuwa maeneo hili.
Amen. Amen.
Hiyo imetupelekea mpaka watu wakatuona kumbe hii imani sio imani ya hovyo, bali ni imani ya maana na ya muhimu sana, kiasi cha kwamba mpaka watu wenyewe wakawa wanadiriki kusema kwamba nikitaka kuanza kusali au kwenye familia yangu akiwemo mtu akitaka kuanza kusali, nitamruhusu aje kwenye kanisa hili, nitamuelekeza aje kwenye kanisa hili.
Mm. Amen. Mm. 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 Amen. Amen.
Kwa hiyo ndo hiyo imetupelekea mpaka watu wakatuelewa kwa namna hiyo, na imani wakaiona kwamba ni moja ya imani ambayo inaweza kumsaidia mtu kutoka kwenye namna fulani na kuingia kwenye uzuri wa maisha.
Amen. Na jambo la kusikitisha ambalo mtu anayetazama clip hii atafahamu. Umeniambia kwamba yani baada ya mchungaji huyo kumwachia jengo hata ibada hazifanyiki.
Naam.
Pengine ataacha tu wazi mlango, lakini familia mnaiona inalandalanda tu pengine mitaani, ibada hazifanyiki vile. Ni kitu ambacho ningependa watu wafahamu kwamba hakuna hasara yoyote, lakini hata mwanadamu ni kufundishe jambo moja kwamba hata kama we utaacha kusali, una jengo linaruhusu watu kusali, waache wasali. Kuna baraka ya moyo kama huo kuliko jengo ukalihodhi ukalitumia kwa matumizi mengine au ukaacha liharibike. Nikuonye mtu mwingine yoyote na mhubiri mwingine yoyote popote atakayekuja kuchukua hatua za aina hiyo. Kuna maisha baada ya ubaya wa moyo ambao utaendelea nao duniani. Kifupi kwa huyu kijana niishie hapa. Nadhani nikipata namna nyingine yoyote au kwenye comment section hapo nikaona comment zenu zinahoji baadhi ya vitu, basi nitarudi, anaweza nikaruhusu akarudi tena. Lakini nikwambie ni kijana ambaye naona kajitoa kweli kweli, kwao ni kijijini kweli kweli Simiyu hapa, kasafiri aje anione baba yake, aje achote ahiji neema yoyote, baraka yoyote ambayo inaweza akaiona atakapokuwa ananiona kwa sura, ananisikia kwa ukaribu. Ujue kutoka Simiyu kijijini kule kusafiri kwa kujinyima na kujikana, mimi namuona kama ni mtu fulani aliye na makusudi fulani ya milele ambayo Mungu anaweza akaja kuyatumia katika namna yote ya ukombozi na ufumbuzi wa machozi, maumivu, mateso, uchungu ulio ndani ya jamii yetu. Kwa hatua hii nikwambie tu Mungu akubariki sana yeyote uliyefuatilia ushuhuda huu, na bila shaka endelea kufuatilia ushuhuda mwingine unaofuata hapa mbele kwa ajili kwa Wamasai walionyang'anywa kila kitu, na ni Wamasai ambao nimewahi kwenda kuhubiri kwenye moja ya dhehebu, nikakuta Mmasai akiamua akielewa kitu anajitoa mzima mzima, ila kwa bahati mbaya ukimkuta Mmasai akakuelewa na unataka umpole kila kitu, ni kweli unapola kila kitu, baadaye wanabaki maskini wa kutupwa. Ila kwa mimi naaminigi kanisa aliji kufilisi watu, kanisa linakuja kuwekeza kwa watu, kuongeza kwa watu, haviongezeki katika ulimwengu wa roho kwa macho haya ya kawaida. Sasa kuna dini mojawapo kule ambayo yenyewe kwa kadri inavyopora watu wa Masai wa watu, naambia ndo mnabarikiwa, inawapora ndo mnabarikiwa. Nilionya, lakini wakaniona nina imani fulani ligumu sana.
Ni gumu sana, ila niliwahi kuwapa tahadhari kwamba mbele mtakakokwenda mtakuja kukumbuka thamani na maana ya Mungu aliyenituma nije katikati yenu. Lakini kwa sasa sisi tuendelee na hii mbegu ya haradali ambayo Mungu ameipanda kwa Wamasai, na usikize ushuhuda wa mapito na uchungu wanaopitia.
Haleluya, haleluya.
Amen, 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 amen.
Nimefurahi sana kuona mashujaa tena.
Naam, naam.
Haleluya.
Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana, sio kidogo
Ndio.
kwangu mimi kurudi hapa tena, maana nakumbuka tulitoka karibu mwezi wa 11,
Naam.
mwezi wa 12 ya
Ndio.
sijafanikiwa tena kurudi, lakini tunamshukuru Mungu sana, sio kidogo.
Amen. Amen.
Na kwa kweli tunamshukuru Mungu sana tena kuona wazazi wangu
Naam, naam.
ambaye amenifanya niwe hivi.
Ndio.
Ni jambo tu ambaye namshukuru Mungu kwa sababu nilipookoka nikamwambia Mungu kwamba nipe mzazi ambaye anaweza akanifikisha kabisa nibadilike, nikutafute kweli kweli, angalau nione njia sahihi ya kukufikia.
Amen. Naam. Amen.
Na kweli nimepata baba yangu mchungaji wangu Mbarikiwa Mwaikipesile pamoja na mama yangu Salome Mwampeta.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Kwa kweli najivunia sana.
Naam, naam.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Najivunia sana.
Naam.
Sio rahisi kwetu sisi. Waga naombea kwamba mnabadilikaga kabila nyingine, naweza kasema mapema, lakini sisi sio rahisi.
Ah, sio rahisi.
Lakini kule kwetu hata kama sijahubiri, lakini Wamasai wenzangu wanatamani kuishi kama mimi.
Amen.
Hata kama tu sijahubiri, maisha yangu tu wanatamani kuishi kama mimi.
Naam. Naam.
Hata maana kuna kipindi nilizunguka zunguka maboma ambayo tumezunguka Wamasai kama sita, boma sita hivi. Tukazunguka, tulivyoimaliza kwa kweli vita ikainuka, ambaye vita ambaye yani imeinuka tu kipindi kile tulivyorudi.
Naam.
Basi ilivyofika tu mwezi wa 3 hivi ikaanza kabisa. Maana kipindi kila kati tuko tu pale ni kwamba mzee mwenye nani babake Luka alikuwa tu anapiga Luka faini ya 500,000 aache kanisa. Akalipa mara ya kwanza 500,000 nyingine mara ya pili 500,000 nyingine mara ya tatu. Akasema hapana, huyu kijana asikii. Akaamua kuuza ng'ombe yote, akauza na mbuzi yote, jamaa akabaki hana kitu. Na hiyo haitoshi, akaja akachukua mke wake na mtoto, maana ana mtoto mmoja. Luka akafukuzwa naye nyumbani. Basi ndio akaja kuishi kwangu kipindi kile mpaka tunapoongea sasa. Jana akasikia tu kwamba tunakuja huku, wakasema wakaenda ofisini ili watuite na mtendaji na mzee na mwenyekiti wa kijiji kwamba mimi nimechukua mtoto wake, babake ndiye ameenda kulalamika na ameenda kusema kwamba Luka ametelekeza watoto.
Naam. Naam. Naam.
Mimi nikamwambia tu Luka, hii ni namna tu ya shetani ili tusiende kwenye semina, lakini wewe cha kufanya wewe endelea tu safari, mimi niende tu nikutana naye nani mtendaji tuongee nisikie anasema nini.
Naam. Naam. Amen.
Na kwa kweli nikaenda tukaongea tu, nikamwambia wewe ni safiri.
Amen. Naam.
Kesho yake nikamrudishia simu kwamba Luka ameshasafiri.
Amen.
Na leo kanipigia simu kwamba tuliongea na wazazi wake kwamba Luka kama tu anaenda kuabudu kwenye ile kanisa, kwa sababu nilipata taarifa kwa ndani kwamba mnamzuia asiende kuabudu, hiyo haiwezekani.
Naam. Amen. Amen.
Kwa hiyo kwa kweli tunaendelea vizuri na tunaendelea kwa elimu ambaye hatujutii, kwa sababu sisi sasa hivi hatujutii elimu tuliyopata kwa wokovu ya baba yetu mchungaji wetu Mbarikiwa Mwaikipesile.
Naam. Naam. Amen.
Kwa kweli nimemiss sana, nilisema tu nitabalance angalau na mimi niende tu Kumuona.
Naam. Amen, amen, amen.
Nampenda sana, sio kidogo.
Amen.
Nafika hapo. Amen.
Amen. Ndio. Ongea kidogo kwanza, wewe utakuwa mwisho, ongea hata dakika kama una la kuongea hapo, karibu.
Amen. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Basi kwa mimi mnamshukuru Mungu kwa jinsi inavyoendelea.
Naam. Naam.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ninashukuru Mungu kwa kufika mahali hapa kambi kuu.
Ndio.
Maana nilitoka mwezi 12, mwezi wa 12, sijafanikiwa kurudi tena, ila nimerudi, nimefika.
Naam.
Haleluya.
Amen.
Nimerudi kwa changamoto, maana mimi tangu ile nilipofika hapa nikasema nitaenda kuishi hapa kwa msukosuko wa pale. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ila kwa kufika hapa kwa kuendelea na ile msukosuko wa mahakama, nikajifunza kitu ya kwamba naogopa nini wakati sijakosea.
Naam. Naam.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikarudi nyumbani, vita akaanza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio hivyo ameelezewa na baba yetu ndani, amemaliza.
Naam, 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 naam. Naam.
Bwana asifiwe sana.
Ndio. Amen.
Ila namshukuru Mungu sana kwa maendeleo. Kipindi ile nilipoenda nyumbani, nikaenda kulima eka moja, ndo nimepata nauli ya kuja huku.
Amen. Amen.
Haleluya. Kwa hiyo namshukuru Mungu, sijutii na siogopi chochote, maana sina hatia na sijaona kosa kwa wazazi, kwa ndugu.
Amen. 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 Naam.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Tuna la kujifunza kwa watu hawa, tuna la kujifunza kwa sababu hiyo inaitwa uninyang'anye vyote uniachie Yesu. Yaani ni watu ambao wamepoteza vingi. Kama ulikuwa unasikiliza vizuri, sidhani kwa wengine kama inawezekana hilo. Sidhani kwa wengine. Yaani ameharibu vyote. Masai akiokoka kweli, nimeanza kuamini kwamba akiokoka anaokoka kweli. Sasa hao walikuwa ni Wasimanjilo waliotoka kutoa ripoti, lakini anayekuja hapa ni wa Moshi ambaye ni miongoni mwa wale waliofungwa gerezani.
Baada ya mapambano ya kila namna, huko muliko, huku mkiwa wapweke,
Kwa hiyo tupo hapa kie yaliyojiri kule, lakini kilichowafunga ni hizi hizi klipu. Dawa ya watu wa Ngorongoro tunaichunguza. Hilo wakasema basi dawa mtaipata. Sasa atatupa ripoti vizuri. Ni watu ambao mimi niliwamisi hata jana nilivyomuona kwa kweli nilifurahi sana, nilishtuka, ni kama niliona mzimu, kwa sababu hata mtandaoni walikuwa hawaonekani sana. Kwa hiyo karibu sana shujaa wa Bwana, karibu sana.
Yesu anajivunia ninyi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Ninao kila sababu ya kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo.
Naam. Ndio.
Namshukuru Mungu sana kuwepo mahali hapa.
Naam.
Mimi naamini hata kuwepo mahali hapa kwangu ni, yani kwangu ni, sijui niseme nini, ni muujiza mkubwa kweli.
Muujiza sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Naam, naam. Amen.
Kwa sababu ndani ya wiki mbili zilizopita nilikuwa na sababu zote za hata ningemwelezea yote, ilikuwa ni sababu ya kutofika mahali hapa.
Naam. Ndio.
Lakini namezidi kumshukuru Mungu tu kwamba Mungu amenisaidia na nimeweza kufika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na nakumbuka hata juzi wakati naongea na mtumishi usiku, naambia siamini kwamba kweli ndo naelekea Mbeya.
Naam.
Akaniambia utaamini tu, na kweli nikishikilia tiketi nikasema kweli naelekea Mbeya. Yeye mwenyewe alikuwa anacheka tu, nikamwambia kweli sikuamini kwamba ilikuwa ni rahisi kiasi hiki.
Amen. Naam.
Kwa mimi nazidi kumshukuru Mungu sana kwa sababu ni Mungu amenisaidia hata kuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nazidi kumshukuru Mungu sana kwa jinsi tulivyoendelea kwa ujumla tangu toka gerezani mpaka sasa hivi.
Ndio. Naam.
Kwa kweli haikuwa rahisi hapo katikati, ila ni Mungu tu mwenyewe amesaidia kwa ujumla.
Kweli kweli.
Na nazidi kumshukuru Mungu hata watumishi baadhi waliokuwa wanajaribu kuja mara kwa mara kule, kwa kweli wamenisaidia sana kwa upande wangu, yani wamenisaidia.
Naam. Amen. Naam.
Kwa kweli nafikia hatua kwamba umekata tamaa, umechoka, unasema hapa nafanyaje sasa? Yani kutafuta namna yoyote, njia yoyote ili kufika kwenye hatua fulani, lakini mwisho wa siku unaona ndio unapoteza zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Naam, naam.
Nazidi kumshukuru Mungu kwa sababu hata wakati mwingine mtandaoni nikawa tayari nimepotea kabisa, sionekani moja kwa moja, kwa sababu simu ile ambayo baada ya kuchukuliwa nikapewa nyingine na mtumishi, ikaja ikapotea tena, nikachukua nyingine nayo ikaja ikachukuliwa tena, yani ikawa tena nikasema basi ngoja nikae kwanza. Lakini nazidi kumshukuru Mungu kwa sababu bado naendelea.
Naam. Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nazidi kumshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya Moshi. Siwezi kusema kwamba tunaendelea vibaya sana au tunaendelea vizuri sana.
Naam.
Ila kikubwa tu kwamba mimi bado naendelea na ibada, namshukuru Mungu.
Amen.
Na japo hapo katikati ibada hazikuwa vizuri sana kwa upande wangu, wakati mwingine unakuja umechelewa, lakini mwisho wa siku nasema hapana. Endapo na jinsi ninavyoangalia ndugu zangu wengine, mtumishi Johnson, mtumishi Agape, jinsi anavyoendelea.
Naam.
Kwa hiyo unapata hivi unasema kwa nini mimi nisiendelee? Bwana Yesu asifiwe.
Naam. Amen.
Kwa hiyo nazidi kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya hayo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia nazidi kumshukuru Mungu sana hata kwa ajili ya baba. Yaani nisiposema kwa ajili ya baba sijui ingekuwaje.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu napiga mahesabu kipindi niko pale gerezani jinsi ilivyokuwa ngumu. Unapiga mahesabu mtu gani atakayeweza kutoa mahali hapa.
Naam.
Sasa ukisikia kuna mtu amekutoa na baadaye ukaja ukaendelea ndivyo sivyo, unasema ni kukosa shukrani kwa kiwango gani?
Kweli.
Kwa hiyo mimi nazidi kumshukuru Mungu sana baba na kwa ajili ya watumishi wengine wote waliopambana mpaka hatukumaliza mwezi pale ndani.
Naam.
Haikuwa rahisi.
Naam.
Kwa sababu inafikiaga hatua wakati mwingine unasema yani nikifanikiwa, yani ndani ya siku moja tu nikae nje, ndani ya siku moja.
Naam.
Unasema leo nimeamka kwenda kazini, sijui itakuwaje? Lakini ilikuwa ni ngumu mno. Lakini mwisho wa siku nasema yote katika yote kwamba tumuombea maisha yao, kwamba wale wanaoishi kule ni watu na sisi huku nje ni watu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo sio wote ambao wanaishi kule kwamba wote wana makosa. Kwa hiyo wengine wameonewa. Kwa hiyo mwisho wa siku ukiangalia yote unasema Mungu nisaidie na nitie nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nazidi kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wengine akina mtumishi Dani, mtumishi Timothy alipambana kweli kweli. Yaani kuja kule kutona mara kwa mara.
Naam. Amen.
Yaani hiyo yani wakati mwingine hata kama uko kwenye mazingira kama yale umechoka, lakini unasema ukishaona watumishi wamefuatana mstari hapa na huko unasema Mungu, hivi ni mimi ni nani?
Ubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Naam. Naam. Amen.
Sasa Mungu anisaidie tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nazidi kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya hayo yote ambayo yameendelea kule. Kikweli ni mengi ya kuelezea kwa upande wa kule ndani, ni mengi mno.
Naam. Naam.
Lakini hayo ngoja tusielezee sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila kikubwa tu mimi bado naendelea na ibada. Nazidi kumshukuru Mungu sana.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa yote ambayo alikuwa anaendelea. Na pia nazidi kumshukuru Mungu kwa sababu kipindi niko pale ndani na watumishi jinsi walivyokuwa wanakuja, waliokuwa wanakuja mara nyingi, na baadhi ya askari jinsi walivyokuwa wanapambana kunisaidia.
Naam. Naam.
Baadhi ya watu pale nilikuwa naishi nao wakasema, hivi wewe unaishije wewe huko nje ulikuwa unaishi mazingira gani?
Naam.
Ulikuwa unaishije huko? Kwa nini? Kwa hiyo baadhi ya wafungwa ambao niko nao pale wakatamani wasema tukitoka hatutakuja kanisani kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na wengi walioahidi hawakuja, ila kuna kijana mmoja alifanikiwa yeye kuja. Baada ya kuja walifanikiwa kuja wawili.
Naam.
Mmoja alikuja akaendelea kaa ndani ya siku mbili siku tatu akaondoka.
Naam.
Ila mwingine alikuja kwetu tukakaa naye takriban zaidi ya miezi mitatu, akawa tayari anasema nimeacha kila kitu na nimeamua kumrudia Mungu.
Naam. Naam.
Kweli akasema nimeacha pombe, nimeacha bangi, kwa sababu mimi nilikuwa namshuhudia moja kwa moja, kwa sababu nilikuwa nafanya naye kazi. Alikuwa anavuta bangi, alikuwa anavuta sigara.
Amen. Naam.
Lakini tangu aliponiambia kule kule ndani akaniambia nimeamua kuacha kila kitu, nimeamua kukufuata Yesu, nitembee pamoja na wewe.
Amen.
Nikamwambia basi sawa, hamna shida, itakuwa ni vizuri. Kweli nikaendelea naye kipindi chote kile. Kweli baada ya kuondoka pale nikawa vitu vikija pale baadhi namgaia, vingine namwachia pale. Na alipotoka gerezani kweli alinifuata.
Naam.
Alipokuja pale alinitafuta, tukaenda naye nyumbani. Nikaishi naye kipindi chote kwa ndani ya takriban ndani ya miezi mitatu. Lakini baada ya hapo hatukuwa na ule msingi mzuri sana wa kuendelea naye pale ndani. Tukawa tayari nikapeleka maeneo ya mashambani kule, tukawa tayari tunalima naye kule, tukajaribu kuseme hapa hakuna kazi ambazo zinazoweza zikaeleweka. Kwa hiyo tufanye kazi hata upande mwingine tuone inaonekana kama kunaweza kupatikana kitu kitu angalau tuweze kuendeleza na maisha.
Naam. Naam.
Ukweli baada ya kufika kule alikaa ndani ya miezi kadhaa hiyo, akawa tayari akutana na wale ndugu zake ambao walikuwa wanafanya nao biashara huko zamani. Aliyokutana nao pale, ukweli walikuja wakamshawishi, baadaye akaanza kujaribu tena kunywa pombe. Sasa alipojaribu kunywa pombe ndio kila kitu kilivurugika.
Naam.
Yaani hakuna kingine tena kilichoendelea, akawa tayari hana maendeleo tena mazuri. Ila baadaye nikajaribu kumfuata tena nikamwambia mbona imekuwa tena hivi, na nakupa hii kwamba chukua hii petroli weka maji shambani, haweki tena ile hela anakula. Ilibidi nikamrudisha na hasa na wapi na kanisani. Baada ya kumleta kanisani tukakaa pale ndani ya masaa kadhaa kaingia kanisani akaomba muda fulani, baada ya hapo akatoka. Baada akaona haya mazingira bado yamezidi kuwa magumu zaidi.
Naam.
Kwa hiyo mwisho wa siku akaona kabisa kwa bora tu hapa akimbie. Kweli aliondoka, lakini alisomba kila kitu ndani. Kweli alichukua hela za mizigo takriban 400,000 na kama sikosei. Akaja akachukua na begi, akaja akachukua na viatu. Lakini baada ya wiki moja tena mchungaji akanipigia akaniambia nasikia yule ndugu yako akamatwa. Nikamwambia mimi mwenyewe bado nilikuwa sijakupa taarifa. Akamatwa na askari. Shida nini? Anasema kuna kwenye viatu alivyoniibia kuna vile viatu vya kiaskari alivichukua. Akakuta kalewa njiani. Baada ya kulewa na bado yuko na pombe nani kwenye begi. Kwa hiyo bado kamatwa akafika akanywa pombe kituoni. Kwa hiyo pale pale tena akawatukana pale maskari, kwa hiyo akamatwa akaingizwa ndani. Baada ya hapo akasoma hukumu akafungwa miaka 2. Ni jambo ambalo kiukweli kwa mimi linasikitisha kwa sababu huenda ikawa ni malezi ya sisi wenyewe pale, sikuweza kumlea jinsi inavyotakiwa, au angetakiwa akae muda wa kutosha pale ndani, lakini Wakati mwingine nilikuwa nasema atakaje muda wa kutosha wakati muendekao hatuna kitu cha kuweza kuwatosheleza wote kwa pamoja.
Naam. Naam.
Kwa hiyo uendekao ni malezi tu ambayo tulishindwa jinsi gani ya kumuendeleza vizuri ili akae vizuri.